Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Benki ya Dunia kupitia mradi wake wa Light in Africa Tanzania Program unalenga kuwafikia wananchi wa vijijini ambao hawajafikiwa na gridi ya umeme wa taifa kupata umeme jua ili kurahisisha ukuaji wa uchumi. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa mradi huo Bwana Colin Gumbo amesema kwamba wanalenga kukuza uchumi kwa kufikisha umeme vijijini, kukuza ubora wa bidhaa za umeme jua na kuunganisha vijiji ambavyo havipo kwenye gridi hiyo, na ameelezea namna wanavyoweka vifaa hivyo kitaalamu.
Utafiti wetu umeonyesha kwamba mafundi wengi waliokopo Tanzania hawana elimu ya kutosha kuhusu jinsi ya kufanya installation, nikimaanisha kwanza kama ni kuunganisha kwenye nyumba au vivyo hata hizi taa za sola zikipata matatizo jinsi ya kuzitengeneza vizuri inakuwa ni changamoto kwa sababu hawajapata elimu ya kutosha. Kwa mojawapo ya kazi ambayo itafanywa na mradi ni kujaribu kuangalia skills gap, kuangalia matatizo ya hii elimu iko sehemu gani, hawana uzoefu wa mambo gani, na kutoa elimu mwafaka ili kusudi bidhaa za sola watu wazipende, kwa sababu wakati mwingine watu hawazipendi kwa sababu hakuna huduma baada ya kuuziwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imetangaza operesheni ya nchi nzima kukamata mifugo inayoingia nchini kutoka nchi jirani na kwamba imewataka wakuu wote wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanashiriki katika operesheni hiyo itakayodumu kwa siku 15. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina amesema lengo la operesheni hiyo ni kuhakikisha kwamba hakuna mifugo inayotoka nje ya nchi na kuingia nchini, kwa kuwa mifugo mingi kati ya hiyo imekuwa ikichangia migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Idadi yake. Lakini katika operation hii tunayofanya tunaweza kujua pia kama ng'ombe ambao kwa sababu tutawakamata tutaweza kujua idadi yake. Lakini wengine kwa sababu tuliwapa siku 7, ni matarajio yetu kwamba wale wafugaji waadilifu watakuwa wameondosha mifugo yao. Kwa hiyo yawezekana tutakao wakuta hapa ni sehemu tu ya wale wagumu ambao wamekaidi agizo langu la siku 7 na ambao kwa kweli tutawashughulikia kikamilifu. Na ndio maana niwatahadharisha kwamba ni aheri wale ambao waliitikia wito wakaondoka kwa hiari kuliko hawa ambao tunaenda kukutana nao sasa hivi, kwa sababu hakutakuwa na lele mama tena. Hatua tunazoenda kuzichukua ni kali mno.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu wa soko la Mburahati jijini Dar es Salaam Bwana Fikiri Pazi amesema kuchelewa kumalizika kwa soko jipya la Mburahati kunatokana na fedha ambazo zilistahili kutolewa kwa ajili ya kumaliza soko hilo kutotolewa kwa wakati. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Pazi amesema kuwa changamoto hiyo inasababisha wafanyabiashara kufanya biashara zao katika mazingira magumu, hasa kipindi ambacho mvua inanyesha.
Katikati tulisimama kidogo, tulikuwa na matatizo ya kifedha kutokana na mabadiliko ya wilaya ya Kinondoni kuhamia wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo ujenzi ulichukua kama miezi 4, ulisimama kidogo lakini kutokana na matatizo ya kifedha. Baada ya hapo na zoezi limerekebishwa na wenzetu wa Danido walikuja hapa wakagagua mradi na wakaweza kutuongezea pesa kidogo. Sasa hivi unavyoona kuna mabadiliko, maduka yameanza kujengwa haya na chini vizimba vimeanza kujengwa hivyo. Kwa hiyo ujenzi sasa unakwenda moto moto. Changamoto kule bado ziko zile zile, maeneo ya kuuzia biashara ni madogo sana na kuna wafanyabiashara wale ambao wamepisha ujenzi bado hawajarudi sokoni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa na tunapigana sasa ili na mwenzetu naye ametuelewa, anaenda kwa spidi sana ili ikiwezekana soko liishe haraka ili wale ambao wenye vizimba vidogo tuweze kurudi katika soko letu jipya.
Nini wito wako sasa kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo?
Halmashauri nadhani iwe mara kwa mara inatutembelea hapa na kuona changamoto hii, lakini nao wawe mara kwa mara waweze kuzungumza na Benki ya Uwekezaji Tanzania waweze kutoa pesa kwa wakati ili ujenzi uweze kwenda kwa haraka zaidi. Hilo ndio muhimu sana na litamrahisishia hata mwenzetu anayetufanyia kazi aweze kufanya kazi kwa juhudi zake zote.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.